Serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na wadau katika sekta ya kilimo imeandaa warsha kuhusu uzalishaji wa vyakula ikilenga haswa maeneo ya mjini. Francis Mtalaki yuko Mombasa na anaendelea kutupasha zaidi kuhusu warsha hiyo.
Naam, warsha hiyo imeanza rasmi hapa katika kaunti Mombasa, inalenga kuweza kuzalisha vyakula bora kama vile mboga na bidhaa zingine ambazo zinatumiwa sana na wenyeji na Wakenya kwa ujumla, na ni warsha ambayo pia inalenga kutoa baadhi ya mbinu, mikakati ambayo itakwenda pia kubadilisha masuala ya vyakula na kile chakula kila Mkenya wa kawaida anaweza kutumia na kuweza kuboresha masuala ya lishe bora. Lakini nipo na wadau katika sekta hii ya mambo ya kilimo, tueleze labda umuhimu wa warsha hii. Majina mwanzo.
Naitwa Okisegere Ojepat, mkurugenzi mkuu wa Fresh Produce Consortium of Kenya. Tuko hapa na colleagues Hosea Machuki kutoka Fresh Produce Exporters Association na Eric kutoka Agrochemical Association of Kenya.
Labda kwa miji kama Mombasa itaweza kuweza kuafikia vipi masuala ya fresh produce na kuweza kuzalisha vyakula?
Tuko hapa, tunajua kwamba jumuiya la Pwani linazalisha matunda mengi na pia pilipili na ndizi. Kwa hivyo tuko hapa ili tuweze kuwatia motisha wakulima wa area hii waweze kulima kwa wingi ndizi, pilipili, parachichi, tuweze kuexport kutoka Mombasa, kutoka Malindi na pia poti ya Lamu na Mombasa.
Wengine wanasema kwamba pwani labda huenda iko nyuma sana, hususan katika masuala ya uzalishaji wa vyakula kama hivi.
Si vile nyuma sana, nafikiri ni mazungumzo na watu wa jumuiya la Pwani, hawakuwa ni watu wa kulima, lakini kwa sasa tumeona a lot of improvement imekuja upande huu, na hivyo basi tuko hapa kama colleagues kuhakikisha kwamba fresh produce inaweza kuwa exported kutoka Malindi, kutoka Mombasa, kutoka Lamu, na tunaona airport na tunaona na sea, na tutie wadau motisha so that we can be able to increase our production kutoka hapa na kuweza kuongeza export value na pia domestic supply.
Labda nikija kwa potential ambayo labda pwani iko nayo na hususan kaunti kama hii ya Mombasa, maanake wengi tukiwa hapa wanasema kwamba mimi nina kazi, siwezi kufanya kilimo kama hichi.
Kilimo ni nzuri sana kuweza kufanya hapa pwani kwa sababu mchanga hapa iko salama, maji pia yapo. Kwa hivyo tunapendekeza kwamba wakulima wa pande huu sana sana waweze kulima kilimo cha mboga na matunda ili waweze kushalisha mazao ambayo yatauzwa hapa nchini Kenya na pia katika nchi zingine za ng'ambo.
Mmeridhishwa na jinsi labda ugatuzi umeweza kuangazia suala la kilimo katika pwani ya Kenya?
Sana sana tunafurahi kwa sababu ugatuzi ni jambo ambalo sisi wa Kenya tulijipatia, na wale ambao wanasimamia counties tofauti tofauti, hasa kaunti za Jumuiya la Pwani, wanazingatia sana kilimo. Kwa hivyo tunapendekeza waendelee kutia moyo wananchi ili waweze kulima vilivyo.
Asante. Tukimalizia kwa hapa, labda kitambo wengi wanasema kwamba pwani ilikuwa mstari wa mbele katika kuzalisha bidhaa nyingi tu, lakini kwa sasa ukiweza kulinganisha na maeneo mengine iko nyuma. Changamoto iko wapi?
Ni vyema kwamba pwani hapo nyuma ilikuwa sehemu ya utalii. Na ile pia ilikuwa kitega uchumi kwa wananchi wa hapa, lakini kwa sababu ya janga ambalo limekuja juzi kutueleza kwamba ukulima ndiye imekuwa limestahimili janga hili, kwa sababu lazima watu wale, lazima watu wakule. Na ndiposa tunasema kwamba ina muhimu kwamba sasa baada ya ugatuzi wakulima wameanza kuelewa kwamba kuna opportunities zile ambazo wanaweza chukua waweze kulima na kila mtu anastahili ale. So pwani kwa njia ya ukulima ni lazima waje pamoja hizi kanda ya pwani na waweze kusalisha, ndiposa watumie infrastructure ambayo iko sasa hivi kustahimili na kuweza kupeleka mizigo zao kwa soko za nje, na sio soko za nje peke yake, pia soko za ndani, kwa sababu kuna maembe mazuri huku, kuna minazi ambayo inaweza enda sehemu zingine kama za Nairobi. So hizi infrastructure zina open up, zina link markets, na hiyo ndio sasa ukatuzi venye ulikuwa umeuliza mbeleni, inasaidia kwamba kuunganisha hizi soko wananchi na soko, ndiposa wakulima waweze kupata fedha zao zenye ambazo wameweka kwa ukulima.
Mwisho kabisa, mtakapokamilisha warsha hii, matarajio yako?
Matarajio yangu ni kwamba Kanda la pwani litaweza kuhusika kikamilifu katika kwenye soko. Mkulima yule yuko chini anaweza pata mazao, pesa zake kwa mfuko. Tunataka pia kwamba wakulima wa diversify uchumi wao, iwe ni mambo ya samaki, iwe ni mambo ya matunda na mboga na vyakula vyovyote ambavyo wanaweza kwenda kwa access kwa domestic markets na ile export markets. Vyema kwamba waweze pia kuparticipate actively in global economy. Ndipo ndio matarajio yetu.
Asante sana. Naam, ni wadau katika sekta ya kilimo ambao wapo hapa katika warsha hii na wanalenga kuweza kubadilisha soko la kilimo na hususan uzalishaji wa vyakula ambavyo tunavitumia kwa siku ya kawaida. Kwa hivyo babu awaswali kwamba ukija katika kaunti ya Mombasa katika siku zijazo, labda utaweza kupata kwamba ninapanda pilipili na huyo pilipili ndio ukimtumia unasikia kwamba kweli uko pwani ya Kenya.
Bila shaka na mimi ni shabiki wa pilipili, kwa hiyo nitakuwa mteja wako Mtalaki.